Amma ba'du, wapenzi watukufu wa Islam popote mlipo na waandishi wa habari mliofika mbele yenu, ni wawakilishi wa viongozi wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, na hapa tumekuja kwa lengo la kutoa taarifa kuhusiana na tukio ambalo leo ilikuwa lifanyike la mjadala unaohusu imani katika ukumbi wa PTA. Kutokana na mambo yalivyo, tumeona tuwaite ili tutoe taarifa kwa wale ambao hivi sasa wanaendelea kusubiri kujua kinachojiri katika online TV kama tulivyoalika, wasipate tabu ya kuendelea kusubiri baada ya kutoa taarifa hii insha Allah. Kwa hivyo hapa kwa niaba ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania UWAKTA, tunaye msemaji hapa wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, na kama unavyotuona hapa tunawakilisha jumuiya. Tunaye Dr. Rashid Pilingu, tunaye katibu mkuu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania Sheikh Abubakar Jairi Mwaipopo, lakini tunaye msemaji ambaye ni Sheikh Saidi Juma Kinyogoli. Nayesema nawe ni amiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania maarufu kwenu Ustadh Rajab bin Salim Juma Al-Kushairi. Kwa hivyo inshallah ipokee taarifa hii na baada ya kuipokea tuifanyie kazi insha Allah. Sheikh Saidi Juma, msemaji kwa niaba ya Umoja, karibu kutoa taarifa ya kilichojiri katika siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunapokea yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakadiria kwetu, kwa sababu sisi ni wanadamu na Allah yeye ndiye mpangaji, ndiye mkadiriaji. Leo kama ambavyo mnafahamu na mmejipanga, mmejiandaa kufuatilia, tulikuwa tuna mjadala mkubwa ambao ilikuwa ufanyike mapema tu kuanzia asubuhi ya leo katika ukumbi wa PTA Sabasaba Mtoni, na wengi mpaka sasa bado mpo katika hali ya sintofahamu, na hii ni taarifa rasmi kabisa kuhusiana na kile ambacho kimejiri na kinaendelea kujiri juu ya tukio hilo. Ni kwamba tumepokea amri, maelekezo ya kututaka tusitishe na tusiendelee na chochote kuhusiana na jambo lile. Lakini maelezo haya hayakuja na ufafanuzi zaidi, isipokuwa imekuja amri, imekuja na ahadi kwamba sitisheni, maelezo zaidi juu ya kwa nini mnasitisha mtapewa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo, kwa sababu amri hii tumeipokea kutoka kwenye mamlaka, nasi tukawa tumelazimika kutii, na taarifa sasa tunakupa rasmi wewe ambaye pengine unasubiri mpaka sasa, unaona labda pengine mitambo tu ya online hizi haiko sawa, labda muda wote watakurudisha hewani. Ni kwamba hilo jambo limesitishwa na limesitishwa na mamlaka husika na kusitisha majambo kama hayo, lakini tumepewa ahadi kwamba maelezo zaidi tutapatiwa siku ya Jumatatu kwa nini tumesitishwa. Na wewe pia tunakuahidi kadri siku zinavyokwenda utakuwa ukiendelea kupata maelezo zaidi na zaidi juu ya jambo hili. Kimsingi tulikuwa tumejiandaa mpaka jana saa 6 za usiku tulikuwa ukumbini, kwa sababu ukumbi ulishalipiwa pesa zote ambazo zilikuwa zinahitajika kulipiwa na taratibu nyingine zote za kisheria za kutufanya sisi tuwepo pale kwa ajili ya kufanya mijadala, mialiko rasmi kwa makanisa ambayo yalikuwa yaje tushirikiane nayo yalishakamilika, na wao pia walishafika mpaka kuhudhuria kuona maandalizi ya taratibu zote. Mpaka saa 5 za usiku jana, saa 6 tupo pale ukumbini, viti vilishapangwa, maspika yalishawekwa, kila kitu kilikuwa kimeshawekwa katika utaratibu wake. Tunasubiri tulale salama kwa uwezo wa Allah tuamke kwa ajili ya kuja kuuendesha mjadala ule. Lakini kabla hatujaondoka usiku jana pale ukumbini, ndio zikaja hizo taarifa saa 5 za usiku kwamba hili jambo kesho lisifanyike, na kutokea dakika hii msiendelee na chochote kutoka hapo mlipo mpaka pale ambapo tutakuwa tumewapa taarifa za ziada za kufafanua kwa nini tumesitisha, na hizo taarifa mtazipata siku ya Jumatatu wakati viongozi watakapokuwa wameingia ofisini. Tunatii bila shuruti ya aina yoyote, kwa sababu sisi ni watu tuliolelewa na tulioandaliwa kwa ajili ya kuheshimu watu wenye mamlaka.
Tumelelewa, tumefundishwa kuheshimu watu ambao tuna imani hawana nia mbaya na sisi, sisi hatuna nia mbaya na wao na majambo yetu kwa ujumla. Kwa hivyo tunawatangazia rasmi kwamba hili jambo limesitishwa mpaka pale tutakapokuwa tumewaambia tena, pamoja na maandalizi yote ambayo tulikuwa tumeyafanya. Kwa sisi ni jambo lililotupa mshtuko, ni jambo ambalo limetupa wakati mgumu, ni jambo ambalo limetudhoofisha, limetupa hali inayotunyima furaha, kwa sababu maandalizi yalikuwa makubwa sana. Maandalizi kwa upande wa hoja kwa wasemaji wa Kiislamu, ukimwangalia Dr. Pilingu, Sheikh Hussein Ismail, Sheikh Shafi, Katibu Mwaipopo, Amiri Sheikh Rajab, wenye viti wetu, mashekhe wakubwa wakubwa ambao walishakuwa wamejiandaa kwa ajili ya hili jambo. Tulikuwa tuna imani tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana katika kuutangaza Uislamu wetu. Kwa hivyo limetuumiza, lakini dini yetu sio dini ya kufurahi masaa 24 siku 7 za wiki. Unafurahi kwa wakati, lakini kuna wakati kuna vitu vinakuja kwetu kama mitihani katika dini. Kwa hivyo sisi tumepokea kama mtihani katika dini, nawe pia tunakusihi upokee kama mtihani. Sasa kwa pamoja tuone tunashirikiana vipi. Kila maelezo yatakapotolewa wewe uwe tayari kuyapokea, tutengeneze ushirikiano mzuri ili tuone sasa tunakwenda vipi kutimiza malengo ambayo tumefeli kwa namna moja ama nyingine kuyatimiza katika wakati huu. Tunawataka radhi wale ambao walitoka mikoani. Tumefika pale asubuhi ya leo kwa ajili ya kuweka mazingira sawa na wenzetu watakaokuja. Maelfu ya watu yamefika pale ukumbini. Baadhi ya kamera zilikuwepo za televisheni za online, wanaweza wakawaonyesha wakiwa wakiona kuna ulazima. Maelfu ya watu yamefika pale ukumbini, tukalazimika na sisi tuwepo pale kwa ajili ya kuwekana sawa. Watu wamesumbuka, wengine huko katika mataifa mbalimbali mmeacha mpaka majukumu yenu leo, mmeamua kukaa sasa tena, mmefanya connection kabisa kutoka katika mitandao kuja katika matelevision kwenye masebule yenu. Mmekaa sasa muanze kuangalia raha za Mungu akitangazwa, Pasaka ikifafanuliwa, dini ikitangazwa. Lakini kwa masikitiko makubwa hamkuweza kunufaika na hicho ambacho mmejiandaa kukipokea na kunufaika nacho. Tunaomba radhi, tunataka radhi sana, kwa sababu nasi pia tumeumizwa na jambo hili, na sababu kama tulivyotangulia kusema huko mwanzoni, tunayapokea yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria. Pamoja na yote hayo, hatuwezi kuacha kuwashukuru watu ambao walipambana nasi mguu mosi mguu pili, bega kwa bega, wakatushika mkono kila hatua, japo tulikuwa tuna bajeti kubwa, mamilioni ya shilingi za Kitanzania, lakini mmetushika mkono. Huyu katoa 100,000, huyu 200,000, huyu 1,000,000, huyu 2,000,000, huyu 50,000. Alimradi tumepigana hatua kwa hatua, milioni zaidi ya 2 na ukumbi, matangazo, magari yamepita katika mitaa kote, mabana yale yamekwenda kubandikwa ukumbini na katika baadhi ya mitaa katika jiji la Dar es Salaam, magharama makubwa hakuna mfano wake. Lakini nyinyi ndio mmetushika mkono, mmehakikisha mnachangia, mnafanya kila mlichokuwa nacho kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Tusipowashukuru tutakuwa ni wezi wa fadhila, lakini hakuna mlichokosa. Pamoja na kwamba hili jambo halijafanyika kwa sura hiyo ambayo tumewaambia, lakini malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yapo kama tulivyokuwa tumekusudia, na Allah anatulipa kama ambavyo nia zetu tulizozifanya za kumtangaza Allah tumetoa kwa ajili ya kuhakikisha tunamtangaza Mwenyezi Mungu. Allah anatulipa kwa ukamilifu wake vile vile, hakuna kitakachopungua. Allah sio dhalim, Allah sio maskini. Allah ana uwezo wa kutulipa zaidi na zaidi, na kwa kadiri tumetoa tulivyokuwa navyo. Muhadhara ungefanyika, nafsi zetu zingefurahi, pengine malipo yangekuja kwa ajili ya sadaka tuliyoitoa. Lakini sasa tumetoa sadaka, malipo ya sadaka yapo na tunaumia, lengo halijatimia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatulipa na kwa maumivu yetu pia. Tusiwe wanyonge, tuendelee kufuatilia, na sisi tunawaahidi, kwa sababu tumesimama imara kuhakikisha tunautangaza Uislamu na tunapata sapoti ya kutosha. Viongozi wa serikali na sehemu tofauti tofauti tunaenda nao sawa. Yakija maelekezo kama haya tunatii kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kubakia katika taifa lenye amani, lenye ushirikiano baina ya taasisi yetu na taasisi mbalimbali. Tuna ushirikiano mzuri na taasisi za watu binafsi, tuna ushirikiano mzuri na taasisi na idara mbalimbali za serikali. Tuna imani tutarudi tena hapa kwa ajili ya kuwashajaisha baada ya kuwapa maelezo kamili Juu ya hichi kilichotokea, tutakuja kuwashajiisha kwa ajili ya jambo ambalo tuna imani pengine litakuja katika ukubwa zaidi, na insha Allah mafanikio makubwa yatakuja kupatikana katika harakati zetu za kumtangaza Mwenyezi Mungu. Hatutaki tuseme marefu leo, hatutaki tuseme mengi leo, tunayasema haya kwa uchache kwa sababu bado tupo katika mchakato wa kuhakikisha tunajua kiini ni kipi, chanzo ni nini, sababu ni nini. Tumesitisha ndiyo, lakini nini na nini, maelezo hayo, na kwa kadiri tutakavyopata tutawaletea, na tuna imani insha Allah nanyi mtaelewa, kwa sababu waliotupa amri ya kusitisha ni watu wanaojitambua, ni watu ambao wapo katika mamlaka na wanajua wanachokifanya. Nasi tumetoa ushirikiano bila kusita, kwa sababu tunataka tuhakikishe tunakaa sawa katika nchi yetu, tunakaa sawa. Na jambo ni kubwa na limetikisa nchi kwa uhakika, jambo limetikisa nchi. Kila mmoja alikuwa hange anataka kujua nini kitajiri, nini kitaendelea, na tuna imani insha Allah watu watapata wakati mzuri. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako.